Kibibi chenye nguvu za ajabu na sufuria yake kichwani. Akaangalia kushoto na kulia kama kuna mtu yeyote anayekuja. Kisha akalishusha sufuria yake. Bibi akaweka mtego wake. Sasa anasubiri yeyote atakayepita aishi naye. Mabinti watatu wakiwa wanawahi shule bila hata ya kumsalimia wakampita bibi. Bibi akawaita. Bibi anaomba msaada. Nini tena bibi? Naombeni mnisaidie kulibeba sufuria langu mpaka nyumbani kwangu. Kiuno kinaniuma. Hii ni saa 2:30 na tumeshachelewa shule. Wajukuu zangu, nioneni huruma tafadhali. Huyu dada wa katikati anaitwa Ada, kushoto ni Success, kulia ni Chidera. Ada akaingiwa na huruma, akataka kumsaidia bibi. Bibi akazidi kumwomba Ada amsaidie. Ada akawaomba shoga zake wawe na moyo wa huruma wamsaidie bibi. Success anaona huu ni upumbavu. Kwanza bibi mwenyewe hawamjui, lakini kiuno kinamuuma, hatuwezi kumwacha hivi hivi. Angekuwa ni mama yako tungemwacha. Ada, si unajua tuna mtihani asubuhi na bado unataka kumsaidia mtu usiyemjua. Kama unamsaidia fanya peke yako. Ada akakazia msimamo wake, hawezi kumwacha bibi katika hali hii, ni lazima amsaidie. Chidera na Success wakatangulia shule. Chidera akiwa anataka kubeba sufuria, cha kushangaza sufuria ni zito sana, kibishi sana. Ada akijitahidi kulibeba hilo sufuria. Bibi akiwa na Ada wakaanza kuisogelea sehemu ambayo bibi anadai hapa ndo nyumbani kwake. Bibi akafika hadi kwenye mchikichi, akamwambia Ada hapa ndipo nyumbani kwake, ameshafika. Ada anashangaa, mbona hakuna nyumba hapa? Bibi hataki maswali mengi, akamtaka Ada alishushe sufuria. Baada ya Ada kushusha sufuria, bibi akamshukuru sana Ada kwa kumsaidia, na zawadi yake ni hili sufuria. Bibi, hili sufuria ninaenda kulifanyia nini? Hata usijali, acha niwahi shule. Mjukuu, hili sio sufuria tu, hili ni sufuria la maajabu na unastahili kuwa nalo. Bibi, nyumbani tuna masufuria mengi kama haya, sina kazi nalo. Mjukuu, hili sufuria lina uwezo wa kuzidisha vitu, acha nikuoneshe, nipe hela yako. Ada akaona hawa ndio chuma ulete, na hapa ana buku tu ya nauli, akawa ana sita sita. Bibi akamwambia Ada aichukue hiyo buku yake aiweke kwenye sufuria. Ada alipofungua sufuria akashangaa kuona sufuria halina kitu chochote, lakini ni zito. Weka na funika. Ada akakiweka kibuku chake na akafunika. Huyu bibi ana macho ya kutisha, akasogea mpaka kwenye sufuria akapiga 1, 2, 3. Ada akafungua sufuria. Kweli ndani kuna vibunda vya kutosha. Ada haamini kama hizi zitakuwa ni hela za ukweli. Bibi akamhakikishia hizi ni pesa halali. Ada akaamini hili ndio tobo lake la kuwa tajiri. Lakini bibi akampa angalizo Ada alitumie hili sufuria kusaidia watu tu, endapo asipofanya hivyo atajuta maisha yake yote. Bibi akayeyuka. Ada akiwa na sufuria lake akaja hadi kwa wale shoga zake Chidera na Success. Chidera akamzodoa Ada. Kwa taarifa yake, kitendo cha leo kutohudhuria mtihani kisa kibibi cha njiani inamaanisha kuwa Ada ameshafeli hilo somo. Acha ni feli tu, hata sijali. Ada akafungua begi lake na kutoa maokoto. Chidera akauliza Ada ametolea wapi hizo pesa zote? Si mnamkumbuka yule bibi tuliyemkuta njiani wakati tunaenda shule? Ndio amekupa hizi pesa zote? Hapana, amenipa hili sufuria. Chidera na Success wakamwona Ada kama amechanganyikiwa hivi. Ada akatoa maelezo namna hili sufuria linavyofanya kazi, lakini bado shoga zake wanabisha. Kwa kuwa bado wanabisha, Ada akamuomba Chidera juisi yake. Ada akaingiza juisi kwenye sufuria la maajabu. 1, 2, 3. Ada akafungua mfuniko wa sufuria na kweli juisi zimeongezeka. Shoga zake wakakimbia. Ada akajaribu kuwatuliza, lakini bado Chidera na Success hawaamini. Ada akamuomba Success ampe biskuti yake. Ada akawataka shoga zake wamwangalie vizuri na kwa umakini mkubwa. Ada akachukua biskuti na kuingiza ndani ya sufuria, akapiga 1, 2, 3. Ada akafungua mfuniko wa sufuria. Kweli biskuti zimeongezeka. Ili kuwathibitishia hivi ni vitu vya ukweli kabisa, Ada akaanza kuvila na bado havikumdhuru. Hapa sasa shoga zake wakaanza kumwamini. Chidera akafurahi kuona wanauaga umaskini kiwepesi sana. Ada na shoga zake wakashangilia, huu ni ushindi bila jasho. Chidera ndoto yake ni kwenda Dubai.
Vera anatamani amiliki iPhone 16 na Ada mwenyewe anapenda sana avae apendeze. Hawa wote wanaamini ndoto zao zitatimizwa kupitia hili sufuria. Wakati Ada anafurahi, ghafla ile sauti ya bibi ikamjia alivyompa onyo la namna ya kutumia hili sufuria. Ada akabadili mawazo yake, akawaambia shoga zake wasahau kabisa kuhusu hizo ndoto zao. Shoga zake wakamshangaa, pepo gani limemwingia Ada mpaka abadilishe mawazo ghafla? Jamani, hili sufuria sio kwa ajili ya kujilimbikizia utajiri, bali ni kwa ajili ya kusaidia watu. Sisi wenyewe tunahitaji msaada hapa. Unaongea kitu gani? Ada akasepa na sufuria lake, huku kwa shoga zake ni stress tu, unaweza kusema wamenyimwa haki yao. Ada akarudi nyumbani kwao na sufuria lake mkononi, akanyata taratibu sana dada yake asije akamsikia. Lakini kwa bahati mbaya sana dada yake akaja. Huyu dada yake anaitwa Debora. Debora akamuuliza Ada ni kwa nini amewahi kurudi shule, na vipi kuhusu hilo sufuria chafu ulilolibeba? Mbona sio chafu, ni vumbi tu, huwezi kuingia na hilo sufuria ndani kwangu. Hili sufuria tumepewa shule, kesho tufanyie majaribio. Ada akajitahidi kumwelewesha Debora na kumwahidi kesho atalirudisha sufuria shuleni. Ndipo Debora akakubali sufuria liingie ndani. Huku kwa Chidera na Success vichwa bado vinauma, wanawaza wanawezaje kulipata hili sufuria. Chidera akaja na mpango wa kulipata hili sufuria kutoka kwa Ada, na mpango wenyewe ni kwenda kuliiba kwa kina Ada. Ada akiwa anarudi kutoka shule akaitwa na watoto wa mtaani. Watoto hawajala siku nzima, wanahitaji msaada wa chakula. Wakati Ada anataka kusema hana hela, sauti ya yule bibi ikamjia tena. Alitumia sufuria vizuri kusaidia watu wenye uhitaji. Ada akaomba watoto wamsubirie mara moja, anaenda kuwafuatia chakula. Ada akachukua kikontena kimoja cha chakula, akaangalia huku na kule kama kuna mtu anamuona. Akachukua kikontena cha chakula na kukiingiza ndani ya hili sufuria la maajabu, kisha akapiga 1, 2, 3. Na kweli kutoka kontena moja la chakula yakaongezeka na mengine. Ada akachukua na zile hela alizowahi kuzipata kupitia hili sufuria akiwa na yule bibi. Ada akarudi tena kwa hawa watoto. Ada akawapa chakula na pesa. Huku upande wa pili Success anamuita yule bibi. Anasahau siku ya kwanza alipoomba wamsaidie waligoma. Chidera anashangaa uwehu anaufanya Success. Success anaamini kama yule bibi ana sufuria la maajabu, basi atakuwa hata ana sahani au vibakuli vya maajabu. Chidera akamtaka Success waende kufanya ule mpango wao wa jana wa kuliba sufuria bila Ada kujua. Success na Chidera wakafika hadi nyumbani kwa kina Ada, wakagonga mlango na aliyekuja kuwapokea ni Debora. Ada yupo ndani? Hapana, Ada hayupo. Dada, kuna sehemu yoyote umeliona sufuria alilokuja nalo Ada jana? Lile sufuria chafu? Ndiyo, hilo hilo. Embu ngoje nikaliangalie, maana jana nilimwambia alirudishe. Debora akaingia ndani kwenda kuangalia hilo sufuria kama lipo au la, na kweli akarudi na sufuria bila kujua kazi ya hili sufuria. Debora akawaambia kina Chidera hili sufuria lisije kurudi tena kwenye nyumba yake. Kwa furaha ya hali ya juu, Success na Chidera wakachukua sufuria na kuondoka nalo. Ada amerudi nyumbani na halioni sufuria. Akamuita dada yake. Ada akamuuliza Debora, lile sufuria alilokuja nalo jana akaliita sufuria chafu liko wapi? Debora anasema hilo sufuria ameshawapa shoga zake watangulie nalo shule. Ada akachanganyikiwa kusikia kitu alichoambiwa akitunze kama uhai wake kimeshafika kwenye mikono ya wenda wazimu. Sasa huku kwa Chidera na Success ndiyo wanafanya majaribio. Je, sufuria litafanya kazi au la? Wakajaribu kuweka mkate, wakafanya kama Ada alivyofanya, 1, 2, 3, na walipofungua mzigo ukakubali. Ada akaja hadi nyumbani kwa kina Success, akamuuliza mama Success binti yake yuko wapi? Mama anasema binti yake yupo shule. Ada akapiga mkwara mzito endapo akimwona Success sehemu yoyote, ama zake ama za Success. Kisha Ada akasepa zake. Ada amerudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Wewe umeniharibia maisha yangu, kwa nini umewapa sufuria? Nikuharibia maisha yako kisa sufuria tu? Hapa ndipo Ada akabidi amweleze dada yake hili sufuria lina maajabu gani. Sasa Debora alipojua ukweli wote ndipo akajua hii ndio maana Success na Chidera walivyopewa sufuria walifurahi sana. Kinachomvuruga Ada na kumlaumu Debora, amewapa hili sufuria Success na Chidera, na wote hawajulikani walipo sasa hivi, sio nyumbani, sio shuleni. Huku kwa Chidera na Success vita imeanza, kila mtu analitaka hili sufuria. Chidera anaamini yeye ndiye mwenye haki ya kuondoka na hili sufuria.
Sufuria kwa sababu yeye ndiye aliyechora mpango wote wa kuliiba, na Success anaamini ana haki ya kuondoka na hili sufuria sababu alihusika katika huo mpango. Baada ya kukosa suluhisho, wakaanza kupigana, huku dada mtu baada ya kupewa habari za maajabu ya ile sufuria aliyokuwa anaiita chafu, akaamua aunge msafara wa kuwatafuta Chidera na Success. Na hii yote Debora anaamini hili sufuria litawafanya wawe matajiri. Ada akamzuia dada yake, anataka kwenda kuwatafuta Chidera na Success akiwa peke yake. Ada akiwa njiani, bibi akamtokea kisha akapotea. Ada akamuita sana bibi akihitaji msaada wake. Baada ya Ada kumuita sana bibi, hatimaye bibi amekuja. Bibi akauliza mbona Ada anaonekana mnyonge sana, aseme nani anamsumbua aishi naye. Ada akamwambia bibi sufuria lake limeibiwa na waliokuwa mashoga zake. Bibi anasema alimuonya sana Ada lakini hakuelewa, na sufuria hili ni lazima lirudi mikononi mwa Ada. Bibi akaahidi kumsaidia Ada. Bibi amevalia hii show yeye mwenyewe. Sasa itakuwaje kwa Chidera na Success? Tukutane kwenye part 2 ya hii kazi yetu iitwayo Sufuria la Maajabu. Endelea kubaki hapa hapa Evy Movies.
Evy Movies.